Katika huduma za afya mama na mtoto ni wajawazito waliojifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, ambapo ni moja ya kiashiria kikuu cha ubora wa huduma za afya katika nchi yoyote duniani. 2023 tumefikia asilimia 85. Kwa hiyo katika kila kina mama wajawazito 85 kati ya 100, 85 wamejifungua katika vituo vya kutoa huduma za afya. Lengo la WHO na la kwetu ni asilimia 95 ifikapo mwaka 2030. Tukiangalia 2022 tulikuwa asilimia 81. Kwa hiyo tunasogea, na ndio lugha ambayo tunapenda kuitumia kama sekta ya afya, tunasogea. Tulikuwa asilimia 81 Disemba 2022 ya wajawazito ambao wanajifungulia kwenye vituo. Jitihada zetu kwa uwezo na maono ya Mheshimiwa Rais tumefika asilimia 85. Na hii sasa ndio inatuonyesha kwamba vifo vya kina mama wajawazito kama tulivyoeleza vimepungua kwa asilimia 80 kutoka mwaka 2016 hadi 2022. Tulikuwa na vifo 556,000 katika kila vizazi hai 100,000 mpaka vifo 104 katika kila vizazi hai 100,000. Na malengo ya dunia, tena hili nataka kulisisitiza, malengo ya dunia ni kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kufikia 70 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2030. Kwa mtaangalia tumetoka 556 tumekuja 104, na it is doable. Inawezekana kabisa tukafika vifo 70 katika kila vizazi hai 100,000.